A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu watazamaji pamoja na wasikilizaji wetu katika faslu yetu hii, katika darsa yetu hii, biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo tunakwenda kukuletea darsa la kupushi mambo yako ili yawe mazuri na vile vile mambo yasiweze kuharibika. Wapo watu wengi wamekuwa mipango yao mingi inaharibika, mipango yao mingi inakuwa mibaya, mipango yao mingi inakwenda tofauti na walivyokuwa wanafikiria. Sasa mtu anakuwa sometimes kila siku anapokuwa anajitahidi kupushi mambo yake, lakini hayaendi vile yanavyotakiwa. Sasa mtu wa namna hii anatakiwa kujisaidia kwa namna ya Mola wake. Unatakiwa ujisaidie kwa staili nyingine ya kumkurubia Mola wako na kuhakikisha kwamba unarejea katika hali ya kupambana na mambo yako kwa kumwomba Mungu, ili mradi uweze kupushi mambo yako yapate kwenda safi kabisa na salama kwa uwezo wake mwenyewe Jalla fi ula. Lakini pia ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kwamba mambo mengi wakati mwingine yanaweza yakakwama kwa sababu ya sisi wenyewe kujiweka mbali na Mwenyezi Mungu, au tunakuwa mbali na rehma ya Mungu. Wapo baadhi ya watu ambao wao wakiamka asubuhi ni mwendo wa kutafuta pesa tu, hawakumbuki kwamba kuna Mungu. Mchana kutwa mpaka usiku anakuja nyumbani analala kachoka, yeye anatafuta pesa tu, ajui kabisa kwamba kuna yupo ambaye anampa hizo pesa. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Aya hii nzito kabisa inatukumbusha ujumbe mzito, haswa kwa wale ndugu zetu au kwa ndugu watafutaji ambao wamekuwa wakitafuta sana mpaka wakasahau kwamba ipo siku watakufa. Sasa walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, tuna haja ya kwenda kujifunza ni namna gani ya kuweza kubusti mambo yetu yale ambayo tumekuwa tukiyahangaikia sana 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 sana, alafu mambo yakayumba yakawa hayaeleweki. Tuna haja ya kwenda kuyabusti mambo hayo. Lakini pia kwa uwezo wa Allah, tukiwa tunaendelea kwenda kubusti mambo yetu insha Allah, naomba nikumbushe, ikiwa wewe ndio kwanza unaanza kukutana na madarasa yetu katika siku hii ya leo, basi tunakuomba ufahamu na utambue kwamba haya ni madarasa na hizi ni elimu za tiba pamoja na elimu za dua mbalimbali. Kwa tunachokusii na kukutaka wewe uende ukaingie katika hali ya kusubscribe katika chaneli yetu. Bonyeza alama ya subscribe, kucomment pamoja na kulike kutakusababisha wewe kuendelea kuwa karibu na sisi na kutuendelea kutufanya sisi kuonekana kwamba tuko pamoja nawe kwa ajili ya kuendelea kusikiliza madarasa yetu sambamba na kushare video zetu, ili mradi na watu wengine wapate kuziona na kujifunza ilmu hizi tunazokuwa tunazifundisha. Lakini pia tukiwa tunaendelea kufanya darasa zetu hizi, pia ni kumbushe pia kwamba kabla hatujafanya darsa kwa muda huu wa sasa, niwakumbushe kitabu. Tulisema kwamba tuna kitabu ambacho watu wenyewe walikiomba tukitengeneze baada ya kuwa tukifundisha majina ya Mwenyezi Mungu kama 30, majina madhubuti, majina yenye nguvu kabisa, tena nguvu ya ajabu. Katika majina yote 99 tulichagua majina 30 tu, majina ya ajabu yenye upeo wa ajabu na yenye nguvu za ajabu kwa wayatumiayo.
Sasa endapo ukiwa wewe ni mmojawapo wa wanaotaka kutumia majina ya Mungu yale Ismullahi al-A'zam, majina ya Mungu yale mazito makubwa yenye nguvu ambayo kuyatumia kwake tu Mwenyezi Mungu anakwenda kukuonesha maajabu ya kile unachokitaka, maombi unayoyataka, basi insha Allah majina haya mfano wake kuna majina kama Aziz, kuna Yasalam, kuna Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir na majina mengine mengi. Yapo majina ambayo automatically ukiyafanya basi Mwenyezi Mungu hukufungulia riziki zako. Yapo majina ambayo ukiyafanya Mwenyezi Mungu huwaadhibu maadui zako. Yapo majina ambayo ukiyafanya Mwenyezi Mungu huenda kukutengenezea formula ya kuhakikisha kwamba anakuletea riziki zako zilizokuwa mbali. Yapo majina ambayo ukiyafanya basi Mwenyezi Mungu anakwenda kukupa watoto kama ulikuwa haupati watoto, na mambo mengi ambayo tumekuwekea yote katika majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa kifupi ni kwamba tumekuwekea kila jina na utendaji wake. Kwanza uzito wa jina, kisha utendaji wa jina, kisha jina hili linapatikana katika aya gani miongoni mwa aya zilizokuwa ndani ya Qur'ani. Hizo ndizo njia ambazo tumezitumia kukufundisha ulielewe jina vizuri, uzito au idadi yake na kazi zake na aya zake ndani ya Qur'ani, kwamba jina hili limetajwa katika aya gani, ili ujiridhishe na upate kuelewa vizuri katika majina, lakini pia tafsiri ya majina ambayo tutakayokuwa tunakuelekeza tumekutajia humo katika kitabu chetu. Ni kitabu kizuri mashallah, lakini kitabu hichi tukaona walikizungumzia watu wenyewe wasikilizaji, lakini baadaye katika kukitengeneza baadhi ya watu wakatoa ushauri kitabu hichi kitengenezwe kwa njia ya PDF. Kwa tumekitengeneza katika PDF. Kitabu hichi hakipatikani kwa njia ya kawaida, ni PDF, utakipata kwa njia za WhatsApp. Maana yake tumerahisisha pakubwa kiasi ambacho wewe hata kama utakuwa upo nje ya Dar es Salaam, haupo Tanzania, basi kitabu hichi popote pale uwapo utaweza kukipata kwa uwepesi na urahisi uliokuwa mkubwa sana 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 sana. Walillahi alhamdu, kitabu hichi kwa uwezo wa Allah kitapatikana kwa yoyote yule ambaye atakayekihitajia kupitia WhatsApp. Lakini tukasema kwa sababu tupo katika ujenzi wetu wa ofisi yetu ya kurusha matangazo yetu ya ilmu ya tiba pamoja na dawa tiba pamoja na dua mbalimbali na mambo ya khairati, tukasema kwamba kitabu hichi kwa yoyote ambaye atakayekihitajia basi insha Allah atakitolea gharama ya shilingi 10,000 ili kuweza kukipata hichi kitabu. Kwa kifupi ni kwamba ili uweze kukipata unatuma shilingi 11,000 katika simu yetu, katika nambari yetu ya simu ambayo tutakayekuwa tunaitoa siku zote. Ukituma katika namba hii ya 0713 52 19 44, ukianza na kodi namba ya 255, basi unatuma 11,000. Sisi tunaweza kutoa kiwango cha shilingi 10,000 au 12 ili tuweze kutoa kiwango cha shilingi 10,000 kamili. Lakini pia kwa kitabu hichi tulisema kwamba ni kitabu ambacho tunakitoa tu ili wewe ukipate ukisome, kwa sababu ya wewe kutoa kwako swadaka yako ya kuweza kuendeleza ujenzi wetu kwa uwezo wa Allah. Tukasema kwamba kama yoyote anaweza akatoa, sisi kwa sasa tunaendeleza, tuna upungufu wa nondo na tuna upungufu wa cement. Tunashukuru Mungu kwa kile ambacho kimepatikana. Tumefika hatua nzuri, lakini tumefikia hatua ya kutokuwa na upungufu wa nondo pamoja na cement pamoja na zile bodi za kushikia zege tunazihitaji. Kwa uwezo wa Allah insha Allah, zile bodi moja inauzwa 55,000, lakini pia nondo 23,500, cement inauzwa 17,000.
Yes, 17,000. Kwa hali kama hiyo, biidhnillahi alkarim, tukasema endapo mtu atatoa nondo zake mbili kwa uwezo wa Allah au tatu, basi huyu mtu tutamtumia kitabu, lakini pia tutamuingiza katika dua. Itabidi atutumie na majina ya familia yake ili tuweze kumfanyia kafara ya dua kwa uwezo wa Allah. Au mtu akatia nia akasema mimi nitatoa simenti 3, 4, 5 au simenti moja, hata kama ni simenti moja, nondo moja, basi nawe pia tutakuingiza katika dua. Au mtu akasema mimi nitatoa bodi lile la kumwagia cement, mimi nitatoa bodi moja, basi kwa uwezo wa Allah linauzwa 55,000, au nitatoa mawili, basi kwa uwezo wa Allah tutamuingiza katika dua. Kwa hiyo tutakupa kitabu na tutakuingiza katika dua ile ya zawadi ambayo tunakusudia kukufanyia kwa wewe ambaye utakayekuwa umechangia katika hilo. Kwa kitabu hichi hatukikifanyi kama kipo katika mauzo, bali kitabu hichi tunakifanya kwamba kipo katika kuendeleza ujenzi wetu wa kuendelea kukunufaisha wewe, kuendelea kusikiliza vitu mbalimbali vya kujifunza ilmu za dua pamoja na tiba ya kuweza kukusaidia wewe mwenyewe kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa naomba tuweze kuyazingatia haya kwa uwezo wa Allah, ili mradi tuweze kujipush na kuweza kusogea. Mambo yanakuwa ni mtihani kwa sababu tunachokijenga ni kikubwa kidogo, alafu mazingira kidogo. Tunashukuru pia kwa wale ambao wamekuwa bega kwa bega na sisi, wamekuwa wakijitoa kwa hali na mali. Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie sahali katika mambo yao. Tumekuwa tukiwaombea dua kila mara, siku baada ya siku, kulingana na mapigano yao ambayo wameyaonesha katika mapambano ya chaneli yetu kwa uwezo wa Allah insha Allah. Sasa hapa tunakwenda tena kufundisha sasa. Tunakwenda kufundisha ilmu hii. Tunaomba kila mmoja apate kuwa nayo makini na kuweza kujifunza hii elimu ambayo tunayokwenda kuitoa katika wakati huu wa sasa. Na elimu yenyewe tunatumia herufi ghain. Kuna aini na kuna ghaini, ile herufi ya ghaini. Sasa kwanza kabisa kinachotakiwa wakati tunakwenda kujifunza hii herufi, kwanza kabisa unachotakiwa uchukue karatasi yako uiandike herufi hii ghaini mara 6,000, sio mara 600, mara 6,000. No. Uiandike ghaini mara 600, alafu kwenye kuisomea utaiandika mara 600, alafu utasoma ya adhim ya mujib mara 6,000. Ya adhimu ya mujib utaisoma mara 6,000, lakini kuiandika utaiandika mara 600 kwenye karatasi. Jitahidi, chukua karatasi yako iandike mara 600, kwa sababu ghaini ni ndogo sana, karatasi moja inaweza kujitosheleza. Na hii unaweza ukaruhusiwa kuandika kwa kutumia zaafarani au kwa kutumia wino wa kawaida. Andika mara 600. Ukishamaliza ile, utaikunja karatasi yako. Kama we ni mwanamama utaiweka kwenye mkoba wako, au kama we ni baba utaiweka katika pochi yako, lakini utahakikisha unasoma hizo ambazo tumezokutajia. Utasoma ya adhim mara 6,000, ya mujib mara 6,000. Utakachokifanya sasa, wakati unaandika hizi herufi, ukishamaliza kuziandika, kabla ya kuzisomea ile ya adhim na ya mujib, kwanza kabisa utanyanyuka, utaswali rakaa mbili, lakini iwe ni nyakati za usiku na iwe ni usiku sana, kuanzia majira ya saa 8 mpaka saa 9. Unaruhusiwa kuandika asubuhi, unaruhusiwa kuandika mchana, muda wowote kwa kuandika unaruhusiwa kuandika. Lakini wakati wa kuisomea anzia majira ya saa 8 za usiku.
Utanyanyuka, utaswali rakaa mbili. Kisha ukishaswali rakaa mbili utasoma suratu Yasini mara moja, kisha utasoma surat Wakia mara moja, kisha utasoma suratul Mulki mara moja, na kisha utasema ya Mujib, utasema ya Adhim ya Mujib mara 6000. Kisha baada ya hapo utamswalia Mtume kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Hii sala ya Mtume utaifanya mara 313. Baada ya kumaliza hapo, basi ukishamaliza hapo utakuwa umemaliza habari zako. Kesho tena utarudia kuyafanya hayo, na unatakiwa ufanye hayo mara siku 7. Haya niliyokuelekeza uhakikishe unayafanya siku 7. Siku ya pili tena utafanya kama siku ya kwanza, na siku ya tatu tena utafanya kama siku ya juzi. Utakwenda hivyo hivyo mpaka utimize siku 7 mfululizo zenye kufuatana. Baada ya kumaliza kuyafanya hayo kwa uwezo wa Allah, basi cha kufanya utakuwa umekwisha maliza. Utaikunja karatasi yako, kisha utatumia katika mkoba wako kwa mwanamama au katika pochi lako kwa baba utatumia, au kuweka katika kitu chochote kile ambacho unachokipendelea wewe ukitembea nacho. Basi kwa kuyafanya hayo, hakikisha unadumu nayo, aidha ukiwa ofisini kwako kuwa nayo, popote pale utakapokuwa kuwa nayo. Kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu atakujalia kheri, hautaweza kudhalilika katika maisha yako, na vile vile hautaweza kuishi maisha ya dhiki, na vile vile mambo yako yote hayatokwama kwama, mambo yako yatakuwa safi, yatakuwa mazuri na yatazidi kufunguka kila mara. Mambo yako hayataweza kurudi nyuma. Utakuwa umefanya utakaso mzuri, umejitakasa katika mambo yako, na mambo yako yatakuwa yamekwenda safi na salama. Na hizo ndizo njia nzuri za mtu kwenda kutakasa habari zake, kwenda kutakasa mambo yake na kwenda kurekebisha mipango yake katika maisha yake. Kwa hiyo insha Allah tunaomba uweze kujihimu na kujitahidi na kufanya jitihada za makusudi kuhakikisha unapambana na dua hii ambayo tumekwenda kuielekeza katika siku hii ya leo, ili mradi mambo yako yaweze kwenda kukaa barabara, mambo yako yaweze kwenda kukaa sawasawa, mambo yako yaweze kwenda kuwa mazuri. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, pia tunazidi kutoa tangazo tena kwa wale watu ambao wamekuwa wakitaka nusra. Nusra tunamaanisha nusra ya ndoa. Ikiwa wewe unataka nusra ya ndoa, watu wengi wamekuwa wakitujia kwa ajili ya kutaka nusra ya ndoa, na alhamdulillah wengi wamefanikiwa kupata nusra za ndoa. Sasa inshallah habari zetu za kupata nusra bado zinaendelea, msifikiri zimekwama, hazijaishia hapo, bado zinaendelea. Kwa kama wewe ni mwanamke unahitaji mume wa kukuoa, utakuja na utasema sifa ya mwanaume unayemtaka. Basi kwa hali hiyo utapatiwa sifa ya mwanamume unayemtaka kwa uwezo wa Allah. Na kama wewe ni mwanamume unahitaji mke wa kumuoa, basi njoo katika WhatsApp yetu, kisha utuambie wewe ni nani na unahitaji mke, uko wapi. Utapewa sifa ya mwanamke utakayekuwa unamtaka. Tusichokitaka sisi tu asije mtu akasema mimi nataka mke msanii, au nataka mume msanii, au nataka mke ambaye mwenye sifa mbaya mbaya. Hatuhitaji vitu kama hivi. Tunahitaji mtu aje ahitaji sifa nzuri kwa mume au sifa nzuri kwa mke. Hao ndio wanawake tuliokuwa nao, au ndio wanaume waliokuwepo katika mazingira yetu. Kwa hiyo nusra bado zinaendelea kupatikana. Ukija utataja jina lako, na unaishi sehemu gani, una umri wa miaka mingapi, je, una maradhi gani katika mwili. Utatuambia kila kitu, na kisha ripoti hizo tutampelekea atakayeweza kuridhika na wewe, basi mambo yatakwenda, yatakuwa safi na salama. Sasa walillahi alhamdu, kwa wote wale ambao wanahitaji nusra pia bado tunatoa wito waweze kupatikana na waweze kupata nusra hizo inshallah. Kufikia hapo niseme kwamba wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, tunakuomba uende ukabonyeza alama ya kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare, na walillahi alhamdu, ili mradi uweze kuungana nasi, uendelee kuwa ni mdau, uendelee kuwa ni miongoni mwa wanadarsa wenzetu. Kufikia hapo niseme tu kwamba ulikuwa nami ndugu yako ambaye nina nambari ya simu ya hii. Kwa wale ambao wanahitaji namba zetu za simu ni 07 13 52 19 44. Namba hii ukiwa nje utatumia kwa kodi namba ya 255, yani plus 255 713 521944. Utatupata kwa namba hii kupitia WhatsApp, lakini pia namba hii hii utatupata kwa kawaida. Insha Allah. Kufikia hapo niseme ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian il Maruf Anko K At-Turiyu, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.